الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, biidhnillah tabaraka wa ta'ala, kwa mnasaba masiku haya machache, kwa siku kama ya leo, kwa muda huu, biidhnillah tabaraka wa ta'ala, tutakuwa tukisoma tafsir ya surati Tauba tukitumia tafsir ya al-Allama al-Faqih Abdurrahman bin Nasir al-Sa'di rahmatullahi alayhi, na tutaanzia katika aya nambari 90. Hatukuanza nambari 1, tumeanza aya nambari 90 kwa sababu ya masiku ni machache, ni mnasaba Ramadhani tu. Kwa hiyo tumechagua aya hiyo, lengo na madhumuni kukigusa kisa cha sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aitwaye Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu na wenzake wawili Muraratu ibn Rabi'i al-Amri wa Hilal ibn Umayya al-Thaqafi radiyallahu anhum ala al-jami'. Kwa hiyo tuondokea katika aya hizo tukielezea kisa hiko, kisha tupate faida sisi na nyinyi kutoka kwenye kisa hiko. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 90 ya sura At-Tauba, wajaa al-mu'adhdhiruna min al-a'rab liyu'dhana lahum wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu sayusibu alladhina kafaru minhum 'adhabun alim. Nitaelezea tarjama kwanza ya aya, kisha baadaye tutatoa maelezo. Wajaa almu'adhdhirun, na walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wale wenye kutoa udhuru. Almu'adhdhirun, mwenye kutaka kupewa udhuru, ruhusa. Walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam min al-a'rab, miongoni mwa mabedui. Al-a'rab ni wale watu waishio katika nje ya mji, hawaishi mjini, mashamba, wakiitwa mabedui wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walikuwa ni wafugaji. Walikuja hawa mabedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali yao ni kwenye kutoa udhuru, liyudhana lahum, ili wapewe ruhusa. Liyudhana lahum, ili wapewe ruhusa. Ruhusa ya nini? Aya hizi zilikuja wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza jihad. Hawa walikuja kutoa udhuru zao.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wapewe ruhusa ya kubakia, wasiende katika jihad. Kwa hiyo walikuja mabedui kuja kutoa nyudhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo la kutoa nyudhuru wapewe ruhusa ya kubakia. Waqa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, na wakakaa wale ambao walimkadhibisha Allah na mtume wake, hawajaja kutoa udhuru. Wapo waliokwenda kutoa udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wapo wengine qaadu, walikaa pasina kwenda kwa Mtume kutoa udhuru zao. Sayusibu alladhina kafaru, itawapata wale ambao wamekufuru, minhum, miongoni mwao, adhabun alim, adhabu yenye kuumiza. Hii ni kundi la kwanza la waliokuja kutoa udhuru. Tasoma aya takriban 4 hapa, tutatoa tarjama kisha tutatoa maelezo Allah kituwafe. Kisha Allah akasema, laisa ala dhu'afa, hakuna juu ya wale walio madhaifu, wala ala almarda, wala wale waliokuwa wagonjwa, wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun, wala hakuna kwa wale ambao hawakupata cha kutoa. Harajun, dhambi, hawana dhambi madhaifu, hawana dhambi wagonjwa, hawana dhambi wale ambao walishindwa cha kutoa katika jihad ambayo imetangazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha nasahu lillahi wa rasuli, ikiwa nasahu ay akhlasu lillahi wa rasuli, ni wakweli wa nafsi zao, wanapwekesha kwa Allah na mtume wake, kwa maana ni wagonjwa kweli, ni madhaifu kweli, na hawana cha kutoa kweli, hao hawana dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokwenda kwao jihadi. Ma 'ala almuhsinina min sabil, hapana, hakuna kwa wale wenye kufanya mema, min sabil, njia ya kuwalaumu hawana. Hakuna njia ya kuwalaumu wale ambao ni watu wema. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni msamehevu na Allah ni mrehemevu. Wala ala alladhina, wala hakuna ubaya na dhambi juu ya wale ambao idha ma atauka litahmilahum, kuhusiana na wale pale ambapo walikujia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, litahmilahum, uwabebe, kwa maana uwape vipando, na wao pia hawana dhambi. Wale waliokujia wakakwambia tupe vipando, litahmilahum, qulta, ukasema wewe kuambia wao, la ajidu ma ahmilukum, siwezi kukupeni vipando, kwa maana sijapata cha kukubebeeni, sina cha kukupeni mkapanda mkenda vitani. Hawa pia hawana juu yao dhambi. Tawallau, wakageuka baada ya jibu hilo lowapa, wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i, na macho yao yatokwa na machozi. Ulipoambia sina cha kukupeni mkapanda mkaenda jihad, walipoambia maneno haya wakageuka huku wanalia, hawawezi kwenda jihadi. Hazanan, huzuni imewajaa, alla yajidu ma yunfiqun, kwa kule kukosa kwao cha kutoa hawana. Innama sabilu, hakika hapana vingine, njia ya jihadi iliwahusu na watakuwa na madhambi watakao iwacha.
Ala alladhina yasta'dhinuna, juu ya wale ambao walikutaka idhini ya kubakia kutokwenda jihadi, wa hum aghniya, na hali yao ni wakwasi matajiri wanao uwezo wa kwenda, kwa maana wanayo mali ya kuendea jihadi, wanacho kipando au wanavyo vipando vya kuwapeleka jihadi. Hawa ndio njia yao inawahusu wao. Radu bi an yakunu ma'al khawalifi, waliridhia na wao wawe miongoni mwa walioachwa. Al-khawalif anakusudiwa walioachwa kwenye jihadi, kwa maana ni wagonjwa, wanawake na wenye nyudhuru za kisheria. Wao waliridhia wabakie na wao wasiende jihadi. Watabaa Allahu ala qulubihim, na akapiga Allah subhanahu wa ta'ala chapa ya unafiki ndani ya nyoyo zao, fahum la ya'lamun, basi hali yao wao hawajui. Aya hizi anaelezea Allah subhanahu wa ta'ala juu ya makundi ya watu ambao walijitokeza katika vita vya Tabuk. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatangaza vita vya Tabuk, ambao vilipigana vita hivyo katika mwezi wa Rajab mwaka wa 9 wa Hijiria, alikwenda kupigana na Rome Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu anaelezea kisa hiki. Aya hizi ziteremka kuhusu vita hivi. Hali ya vita, muda uliojitokeza vita hivi uliwasukuma baadhi ya watu kutoa nudhuru ambazo hazikuwa nudhuru hizo za kisheria ili waruhusiwe kubakia. Anapokea hadithi al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi anasimulia Abdullah ibn Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Abdullah akisimulia kisa cha baba yake Ka'b bin Malik, anasema Abdullah, sami'tu Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, nilimsikia baba yangu Ka'b bin Malik radhi za Allah ziwe kwake, yuhadithu bihadithi, akihadithia hadithi yake, hina takhallafa an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, pale alipobakia nyuma kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya Tabuk. Hakwenda Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Anasema Ka'b, lam atakhallaf an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sikuwahi kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin ghazaha, katika vita alivyopigana, illa fi ghazwati Tabuk, isipokuwa kwenye vita vya Tabuk. Hapa nilimkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badr, ukiachia kwamba nyuma sikuwapo katika vita vya Tabuk, sikuwepo mimi, ndio maana sikuenda. Anasema walam yu'atab ahadun takhallafa anhu, na wakati wa vita vya Badri hakuna aliyeadhibiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutokwenda vita vya Badri. Hakuna aliyeadhibiwa vita vile, na mimi sikwenda kule. Inma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wal muslimuna yuriduna 'ira Quraish, lengo la kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Badri haikuwa vita, alitoka yeye na Waislamu kwa ajili ya kwenda kufata msafara wa Makureish ambao ulibeba mali za biashara.
Na sababu iliyomfanya aende haikuwa kupokonya mali. Msafara uliongozwa na Abu Sufyan kabla kusilimu kwake radhiallahu anhu. Sababu ya kumpeleka kule, aliwaambia masahaba wake, mnakumbuka walipokutoweni Makureish katika mji wenu wa Makka, wakadhulumu mali zenu, wakachukua mali zenu, leo hii wanapita katika njia zetu, twendeni tukawakamata tuchukue kile ambacho walituchukulia kabla. Kwa hiyo wakatoka Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kukamata msafara wa Abu Sufyan radhiallahu anhu ukiwa umesheheni biashara za Quraysh. Hakukuwa sababu ya kutoka kwao ni vita. Kwa ajili hii hakumlaumu mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutokushiriki vita vya Badr. Hatta jamaa Allah ta'ala bainahum wa baina aduwwihim ala ghairi mi'adi, mpaka aliwakusanya Allah baina ya Waislamu na maadui zao pasina ahadi ya vita katika vita vya Badr. Walaqad shahidtu, anasema Ka'b bin Malik, nilishuhudia mimi maa Rasulillah sallallahu alayhi wasallam lailatal aqaba, nilishuhudia mimi katika al-Aqaba Ridwan, katika Jamra Mina, walipompa bai'a al-Ansar juu ya utiifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtia nguvu. Mimi nilishuhudia. Ukisoma kwenye vitabu vya aqida wakielezwa maswahaba juu ya ubora wao, kama wanavyoelezwa kwamba mbora wa maswahaba ni Abu Bakri, kisha Umar, kisha Uthman wa Ali radhiyallahu anhum, pamoja na kuwa Ali na Uthman kuna ikhtilaf, wa ala al-asahi anatangulizwa Uthman kabla ya Ali radhiyallahu anhu. Kisha baada ya hawa wanakuja sita, wakijumlishwa wanakuwa 10 al-mubashsharuna bil janna. Baada ya 10 hawa bora zaidi ya masahaba walioshuhudia Badri al-Akbar, kisha baada ya Badri walioshuhudia al-Aqaba. Ndio hiyo nizungumza Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, anasema nilishuhudia mimi al-Aqaba, sikushuhudia Badri, lakini sikukhalifu vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya vita vya Tabuk. Wakana min khabari hina takhallaftu tilka al-ghazwa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na habari iliyonifanya ni khalifu vita vya Tabuk na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema anni lam akun qattu aqwa wala aysara minni, hapakuwahi kutokea vita tokea nipigane vita ambavyo nilikuwa na nguvu zaidi na ni mwepesi zaidi katika vita kuliko vita vya Tabuk. Kwa maana nilikuwa na kila namna ya kwenda katika vita, sikuwa na kizuizi chochote, nilikuwa mzima wa afya, nina mali ya kunipeleka, bali ni mwepesi wa kwenda. Lakini ukiachia hilo, wallahi ma jama'tu qablaha rahilatayn hatta jama'tuhuma fi tilka alghazwa, na sikuwahi kuwa na vipando viwili kwa wakati mmoja zaidi ya vita vya Tabuk. Nilikuwa na vipando viwili. Kwa anaelezea kwamba nilikuwa na kila namna ya kuenda katika vita vya Tabuk. Walam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuridu ghazwatan, na hakuwahi Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaka kwenda vitani illa warra bighairiha hatta kanat tilka alghazwa, isipokuwa alikuwa akificha, kwa maana haelezei yaliyokuwepo katika vita. Kama ni masafa marefu hawaambii masahaba zake, kama maadui ni wangapi hawaambii masahaba zake, huambia maneno ambayo kwa mwenye ufahamu wa ndani atafahamu. Warra akitumia tauria, Anaacha maneno kwa ihtimali mbili, ihtimali ya karibu na ihtimali ya mbali katika usuli wa balagha. Kwa hiyo hakuwahi mtume kupigana vita akakielezea au akaelezea hali ya vita isipokuwa huficha kwa ajili ya kuwatia tashjii masahaba waende, isipokuwa vita vya Tabuk alielezea wazi wazi yaliyokuwepo kule katika vita vya Tabuk. Aliwaambia kwamba kuna haru shadid, kuna jua kali tunapokwenda, bali kuna istiqbal safaran ba'idan, tunakabili safari ya mbali. Ndio maana aliposema kule wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum, kwa kuwa hawawezi kwenda kwa miguu, masafa ni marefu. Aliwaambia tunakwenda Tabuk kupigana vita, masafa ni marefu, jua ni kali, bali ukiachia kwa masafa marefu, vile vile tunakabili mafazatu, manake ni jangwa ambalo halina maji. Tunakwenda kwenye vita, jua kali, masafa ni marefu, tunakwenda kwenye jangwa ambalo halina maji, bali wastaqbala adadan kathira, tunakwenda kukabiliana na idadi ya watu wengi. Kwa kaelezea ile hali ya vita yote ilivyokuwepo, kila mmoja afahamu kwamba anakwenda sehemu gani. Kwa haya maelezo yalivyotoka haya, maelezo haya yalivyotoka kwa mwenye imani dhaifu lazima atatoa udhuru kwamba tunakwenda sehemu ya jua kali. Walisema baadhi ya mufassirun kwamba hapakuwa na maji kiasi ambacho iliwabidi muda mwingine wachinje ngamia, kisha maji yaliyohifadhi ngamia ndo wanywe, kutokana na hali ngumu ya vita ambapo wanakwenda kukabili kule mbele. Fajalla almuslimun, jambo likawa wazi kwa Waislamu kwamba hali yenyewe ndiyo hiyo ambayo tunakwenda nayo. Hali hiyo ilivyotokezea, pamoja na hayo hapakuwa na kitabu cha kuandika mujahidun. Ilikuwa miongoni mwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huandika wale mujahidun, atakwenda nani nani nani, kisha anawagawa fulani na fulani wanakwenda kwenye kikosi fulani, fulani na fulani kikosi fulani. Watu wakati huo hapakuwa na vitabu vya kuhifadhi majina. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaitakidi kwamba madam hakuhifadhiwi, waqa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, wakasema tunabakia hatutajulikana kama sisi hatujaenda. Na wengine wakaenda wakatoa udhuru, tutaona katika haya tutakapokuja. Ukiachia hilo tu, hali hizo zipo kule katika mji wa Madina. Wakati huo zinatangazwa vita, qad tabat athimar, matunda yamenawiri sasa, mavuno. Wakati wa mavuno ndiyo matangazo vita. Tushalima, tushaumia kipindi kirefu cha kulima, mavuno tayari, tunatangaziwa vita, vita ambavyo tunakwenda kudiriki makero na maudhi mbele yetu. Tukirudi huku hatujui kama ishaharibika mavuno au hayajaharibika. Kwa ni mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa hawa. Kwa hiyo ndiyo picha ambayo tokezea katika vita vya Tabuk. Wajaa almu'adhirun, wakaja wenye kutoa udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaangalia hali ile ya kule na hali walionayo. Anasema mfasiri Al-Sheikh Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahmatullahi alayhi, wajaa al-mu'adhirun min al-a'rab liyu'dhana lahum, ay jaa alladhina tahawanu wa qassaru minhum fil khuruj liajli an yu'dhana lahum, walikuja wale ambao tahawanu, Walidharau jambo la vita la jihad mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqassaru minhum fil khuruj, na wakakupilizika kwa wao juu ya jihad na kutoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, liajli an yu'dhana lahum fi tarki aljihad, kwa ajili ya kupewa ruhusa ya kuacha jihad. Kwa kila mmoja ilikwenda kwa Mtume, ya Rasulullah, mimi nyumbani na wagonjwa. Ya Rasulullah, mimi mwenyewe ni mgonjwa. Ya Rasulullah, sina mimi usafiri. Ya Rasulullah, kadha wa kadha. Kila mmoja akatoa udhuru wake baada ya kudhihiri jambo lilivyokuwa ukweli wake, kama tunakwenda hali iko hivyo na huku mazao tayari, wakaenda kutoa udhuru kwa ajili ya kupewa ruhusa ya kubakia. Ghairu mubalina fil i'tibari li jafaihim, pasina kujali, walikuwa hawajali matokeo ya mbele, kana kwamba hawafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atateremsha aya juu yao, kana kwamba hawajali. Kwenye kutoa kwao udhuru kwa kule kudharau kwao na kufupilizika kwao katika mambo ya kheri, wa adamu hayatihim, na kukosa haya kwao kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ityanihim bisababi ma ma'ahum min al-iman ad-da'if, na jambo lilopelekea kupeleka sababu zao na udhuru zao ni kutokana na udhaifu wa imani zao, hasatan walikuwa ni wanafiki. Walipoelezewa hali ya jihadi na wao kusilimu kwao, kuingia katika Uislamu kwao ili waoneshe watu ni munafiqun. Almunafiqun kama tunavyofahamu kwamba an-nifaq yanqasimu ila qismain, an-nifaq al-i'tiqadi wan-nifaq al-amali. Hawa walikuwa na nifaq al-i'tiqadi, si Waislamu moja kwa moja, walidhihirisha Uislamu kwa ajili ya kuyachunga maslahi yao, mali zao, nafsi zao, heshima zao, basi. Kwa hiyo wakiona hali kama hizi, tunakwenda kukabiliana na watu wengi, hali ngumu, ya nini kwenda? Wakaenda kutoa udhuru kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amma alladhina kadhabu Allah wa rasulahu minhum, na ama wale ambao walikadhibisha kumkadhibisha Allah na mtume wake miongoni mwao. Kwa katika waliotoa udhuru, wapo waliotoa udhuru wa kisheria walikuwa ni wakweli. Ndio maana Allah akasema hawana ubaya, laisa ala dhu'afa. Wapo waliokuwa kweli ni madhaifu kweli, wapo waliokuwa wagonjwa kweli, wapo waliokuwa hawana cha kutoa kweli. Ndio maana akasema minhum, min litabi'id, baadhi yao waliokadhibisha miongoni mwa wale waliotoa udhuru, wapo waliokadhibisha kumkadhibisha Allah na mtume wake, faqa'adu, wao wakabakia, wataraku li'tidhara bilkulliya, wakaacha kutoa udhuru moja kwa moja. Kwa hiyo hali za watu zilikuwa ni tatu. Wapo waliokwenda kutoa udhuru hali ya kuwa ni wakweli, wapo waliokwenda kutoa udhuru hali ya kuwa ni waongo, ni wanafiki, wapo waliobakia hawakwenda kutoa udhuru moja kwa moja na hali ya kuwa dhahiri zao ni Waislamu wakiitikadiwa na watu. Wayahtamilu anna ma'na qawlihi, na panabebwa hapa maana ya kauli yake Allah aliposema almu'adhdhiruna alladhina lahum 'udhrun atau ila ar-rasul sallallahu alayhi wasallam liyu'adhdhirahum, wale ambao walikuwa na udhuru walimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam ili wapewe udhuru. Wa min 'adatihi an yu'dhira man lahu 'udhur, na miongoni mwa desturi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ukitoa udhuru anakuambia bakia. Tatizo nini? Mimi naumwa. Basi bakia, usiende jihadi. Na ukisoma jihadi, jihadi hana haki aliye mgonjwa, si wajibu juu yake, wala aliye dhaifu, wala aliyekuwa hana cha kutoa. Ukisoma milango ya jihadi, hawa wametolewa katika uwajibu wa jihadi.
Basi Mtume akawapa ruhusa, bakieni madamu nyinyi mna udhuru wa kisheria. Kwa miongoni mwa desturi yake Mtume ni hiyo, na walilifahamu hilo. Kwa hiyo walikwenda kwa Mtume wakatoa udhuru zao. Waqa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu fi da'wahum al-iman, dai lao ni waumini, dai lao ni waumini. Al-muqtada lil-khuruj, kwa kuwa ni waumini walihukumiwa kutoka, hawajulikani kama ni wanafiki, sababu unafiki wafichikana moyoni, hali zao ni waumini. Kwa hiyo walihutubiwa jihadi, lakini walikwenda kutoa udhuru. Wa adamu ilmihim bidhalik, na kutokujua kwao jambo hilo wakatoa udhuru. Thumma tawaadahum biqawlihi, Allah akatoa ahadi ya adhabu kwao akasema, sayusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim, itawapata wale ambao walikufuru adhabu yenye kuumiza. Kwa hiyo wale waliotoa udhuru kiuongo na wale waliobakia pasina kwenda kutoa udhuru, Allah akatoa waid, sayusibuhum, itawapata wale ambao walikufuru adhabun alim, adhabu yenye kuumiza, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Lamma dhakara almu'tadirin, zama Allah subhanahu wa ta'ala alipowataja hawa watu na kutoa udhuru, wakanu ala qismain, walikuwa wamegawika sehemu mbili. Qismun mu'adhiru fi shar'i, kigawanyo cha kwanza walikuwa ambao walitoa udhuru wa kisheria, wa qismun ghairu ma'dhur, na wapo ambao hawakuwa na udhuru. Qismun ma'dhurun fi shar'i, kigawanyo cha kwanza walikuwa ni ma'dhuru katika sheria na wengine hawakuwa ma'dhuru katika sheria. Dhakara biqaulihi ta'ala, ndipo Allah akasema hivi, laisa 'ala dhu'afa, hakuna dhambi juu ya wale waliokuwa madhaifu. Madhaifu wa nini? Watu wazima, hali zao za kimwili haziruhusu nguvu. Adhuafa si wagonjwa, lakini hali zao si za nguvu, hawawezi. Laisa ala dhuafa, hakuna kwa watu madhaifu. Fi abdanihim, katika miili yao, kwa maana wao miili yao hairuhusu jihadi. Wa absarihim, na macho yao, vipofu mathalan, hawawezi kuona katika jihadi, au uoni wao ni hafifu, hawaoni vyema. Na jihadi atakauone vyema, uone adui unayepambana naye. Alladhina la quwwata lahum, ambao hawana nguvu, ala alkhuruji walqital, kutoka kwenda jihadi wala kupigana hawawezi, masafa ni marefu, bali wakifika hawataweza kuthibiti katika vita. Hawa hawana dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ala almarda, wala juu ya wagonjwa. Wa hadha shamilun li jami'i anwa'i almarad, na hapa wanakusanywa aina zote za magonjwa. Kila aliye mgonjwa hapa alikusanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina la yaqdiru sahibuhu ala al-khuruj wal jihad, hawezi yule mwenye maradhi hayo kutoka wala kupigana jihad. Min araji, uwete, mtu kiguru, hana mguu mmoja au hana miguu yote miwili au mikono hana, hawezi yeye kupigana. Huyu hana dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuacha kwake jihad. Wa ama, kipofu, haoni, hawezi naye jihad. Wa humma dhatu jambi, na homa ambayo imemlaza mtu, maradhi ya homa yaliyomkamata barabara, kwa maana hawezi kutoka wala kupigana jihad. Wal falij, al falij ni kuparalyze, kupooza. Aliyepooza pia na yeye hawezi jihad, amelala basi. Wa ghairi dhalik, na maradhi mengine katika maradhi ambayo humzuilia mtu kwenda jihad. Kwa hiyo katika hili pataangaliwa katika urfu, tamaduni ya watu.
Maradhi haya yamzuia kweli? Huyu yeye kidole kimevunjika kimoja, hichi kimevunjika, anasema ana araj, mimi ni kiwete cha kidole, siwezi jihad. Pataangaliwa ufu, je, hawezi kweli kidole? Atumia mkono wa kulia kupigana, hiki kidole husulini. Sasa na mfano kama huo. Kwa hiyo hawa wenye ila hizi zilizotajwa wao hawana madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha kwao jihad. Ifahamikwe jihadi katika sheria zimegawika sehemu mbili kuu: aljihadu talab waljihadu difa. Jihadu difa ni jihadi ya kujihami. Allah tuhifadhi miji yetu, wameingia wasiokuwa sisi, lengo lao ni kutudondosha sisi Waislamu kwenye mji wetu, tutoke tukapambane. Inaitwa jihadu difai. Hii ni wajibu ala kulli muslimin, ni lazima juu ya kila Muislamu, mkubwa wao na mdogo wao. Infiru khifafan wa thiqala, tokeni nendeni kwenye jihadi ya difaa khifafan wa thiqala. Wakafasiri baadhi ya baadhi almufassirin khifaf kwa maana ya watu wazima, wa thiqal kwa maana ya vijana, wote waende kwenye jihadi, mkubwa wao mdogo wao, wakajihami na maadui. Aliyeruhusiwa hapa kubakia ni mwanamke na aliye mgonjwa kweli kweli, na shekhe, yani alim, mwana wa chuoni ambaye hamna mwenye elimu kama ile alionayo mfano wake kwenye mji. Huyo anatakikana ahifadhiwe sehemu, asiguswe, ili kitokezea watu wameshinda na watu wameuawa, huyo abakie asomeshe watu. Na jihadu talab ni jihadi ya kwenda kukomboa mji. Jihadi hii si wajibu ala kulli muslim. Ndio hii jihadi ya Tabuk ilikuwa ni talab, wanatoka Madina wanakwenda Tabuk, lakini inakuwa ni wajibu ikiwa atasema waliyul amri kwamba lazima kila mmoja aende, basi inakuwa ni wajibu ala kulli muslim. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza tunakwenda Tabuk, Waislamu wote wanaume twendeni Tabuk. Kwa ilikuwa ni jihadi ya lazima juu ya kila Muislamu. Kwa hiyo wale waliotajwa hawakuwa na dhambi, kwa sababu tayari walishatoa udhuru ambao sheria ulibeba udhuru wao. Wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun, wala hakuna dhambi kwa wale ambao hawakupata cha kutoa zat, yale atakayowasaidia katika jihadi, chakula, kinywaji, kipando cha kwenda katika jihadi, wao hawakuwa nayo. Ay la yajiduna zada, hawakuwa na masurufu ya kwenda nayo katika jihadi. Wala rahilatan yataballaghuna biha, wala hawakuwa na vipando vya kuwafikisha kule. Fi safarihim, katika safari zao. Fahaulai laysa lahum harajun, wao Allah anasema hawana madhambi. Laysa ala dhu'afai wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu bisharti an yansahu lillahi wa rasulihi, wasafishe nia zao kwa ajili ya Allah na mtume wake. Kwa maana wakati wanakwenda kutoa udhuru, uwe udhuru wa ukweli, kwamba kweli ni wagonjwa, kweli ni madhaifu, kweli hawakuwa na cha kutoa wakati wa jihadi. Idha nasahu, watakapokuwa wamesafisha nafsi zao kwa ukweli. Bi an yakunu sadiqil iman, sharti wawe ni wakweli wa imani zao. Kilichowazuia kwenda jihadi ni hizi sababu ambazo wamezitaja au amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa an yakuna min niyyatihim, na iwe nia yao, wa azmihim, na azma yao, annahum law qudiru lajahadu, Azma yao na nia yao iwe hivi, ikiwa watawezeshwa wataenda, kwa maana ni madhaifu. Anakwenda mbele ya Rasul anasema, ya Rasulullah, ana dhaifun la utiqu aljihad, mimi ni dhaifu siwezi jihad, na kadha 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 kadha. Ala nia yake anasema Allah jalla wa ala, iwe ikiwa yataondoshwa yale ambayo aliyalalamikia, awe tayari kupigana jihad. Isiwe ametoa udhuru lakini haikuwa nia yake sadiqa. Udhuru anao, lakini iwe imekuwa ndo sababu ya kumzuilia kulifanya lile jambo. Kwa ikiwa tuondoshewa yale ambayo yaliwazuia wawe tayari kwenda jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wa an yafalu ma yaqdiruna alayhi min alhathi, vile vile wajitahidi pamoja na kuwa wao hawawezi, wajitahidi kwa uwezo wao kuwahimiza watu kwenda jihad, wale ambao wanaweza. Wawaambie watu nendeni jihad, wale ambao wanaweza. Watarghib, na kuwaraghibiisha, kuwapendezeshea jihad. Watashjii' ala aljihad, wawashajiishe wale mujahidun, nendeni kapiganeni kwa ajili ya Allah. Idhhabu waqatilu lillah, piganeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Litakuna kalimatullah hiya al-ulya, neno la Allah liwe juu. Nendeni katika jihad, wawaambie wale wenzao ambao wamekwenda. Ma ala almuhsinina min sabil, anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja nyudhuru zao hizi, hakuna kwa wenye kutenda wema ikiwa watazuilikana na jambo fulani jema, hakuna njia ya kuwalaumu. Ai ma ala almuhsinina min sabil, min sabili yakunu alayhi fihi tabi'atun, hakuna kwa wao njia ambayo itakuwa juu yao ya kuwatia katika masulia. Tabi'atun masulia, kawaambia kwa nini hamkwenda mbele ya Allah mtaulizwa. La, madam nyuma walikuwa wanapigana jihad, kilichowazuia ni udhuru wa kisharia. Wao hawana lawama wala hawana masulia mbele ya Allah. Fa innahum biihsanihim fima alayhim min huquqi llahi wa huquqi al-ibad, kwa sababu kabla ya jihadi kutangazwa wao walikuwa ni wema, walikuwa ni wema kuchunga haki za Allah, kuchunga haki za waja wa Allah jalla wa ala. Kwa hiyo hakuna kwa wao kuwatia katika lawama hawa waliotajwa katika udhuru wao wa kisheria. Asqatu tawajjuha al-lawmi alayhim, pamedondoka kwa wao, au usqitu, pamedondoshwa kwa wao tawajjuhu al-lawmi alayhim, kuwaelekezea lawama juu yao. Kwa nini hamkwenda kwenye jihad? La, hakuna kwa wao lawama, na kwa sababu shatoa uhuru wao na washajieleza. Na haya tunajifunza sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akilaumu moja kwa moja, lazima kwanza afahamu kisha ndipo analaumu. Mathalan, katika hadithi ambayo inasimuliwa na al-Imam al-Bukhari, alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakuta baadhi ya watu hawakuswali, wamekaa mu'tazi, wamekaa nyuma hawajaswali na wenzao jamaa. Hakuwalaumu kwanza, akawauliza kwa nini hamjaswali? Akamwambia tumeswali msikiti mwingine. Akamwambia basi mkija msikitini mkiona tunaswali jamaa na nyinyi msaswali, mswalini itakuwa nini ni sunna. Kwa usidondoshe lawama moja kwa moja, kwanza muulize mtu sababu ya kumzuia juu ya kheri ile aliyoifanya. Unaweza kukuta hapa mmoja wetu sisi mtu wa sunna salafi, ndevu hizo tunamkuta kidevu cheupe, tutamlaumu? Kashawezwa tayari, kashawezwa. Na ndivyo tulivyo, maana tutegeshana miguu, yani mguu na kwa njia, ukijikwaa tu basi tutumia memba tunakurati. Si utaratibu sahihi. Inawezekana maskini umelala, lakini hawa wake zetu wengine tumewatoa mbali. Umelala fofofo kakutia dawa ile, unaamka mwenyewe kitu chote kimetoka.
Sasa wajiuliza, ishatoka ndevu zote hizi, nikaenda Aisha pale watanisema kweli kweli. Unabakia wewe huko huko swali ndani tu basi. Kwa nini? Kwa sababu ya lawama tunazolaumiana. Kavaa isbali, tazama bi harusi kavaa isbali, huwezi jua pengine nguo aliyokuwa nayo imechafuka, na muda ule hakuwa na kanzu nyingine zaidi ya kuwazimwa, ile ilikuwa refu. Asije kuswali kwa sababu kanzu refu, aache kuswali? La, atakuja kuswali. Sasa hizi lawama za kukoromiana hata huyu sababu ni makosa ambayo tunapelekea tunaogopana. Sasa baada ya kumwogopa Allah tunaogopana wenyewe kwa wenyewe, sio? Nisikwenda kuswali pale utanisema wale. Tusilaumiane katika mambo, bali tuulizane. Tukishaulizana sababu atakayoitoa ikiwa ya kisheria, basi mchukulie udhuru mwenzio. Ikiwa ni kuzembea, usimtolee maneno mnasih. Ad-dinu an-nasiha. Kwa hiyo hawa wamedondoka kwao kupelekewa lawama. Na katika hili anasema wa idha ahsana al-abdu, atakapokuwa mwema akatengeneza mja, fima yaqduru alayhi, katika yale ambayo anayaweza, sakata anhu ma la yaqduru alayhi, patadondoka dhambi kwa yale ambayo hayawezi. Yale anayoweza na yasimamie sawa sawa, yale ambayo hayawezi basi asilaumiwe. Si imefahamika? Anajitahidi, tunamjua huyu ni mwema, alhamdulillah, ajitahidi katika masala ya sunna, haya anayaweza, haya mengine hayawezi, basi aachwe. Madam kukhalifu kwake hakukuwa kuacha kwake hakukuwa kukhalifu, kwa sababu inawezekana mtu akaacha sunna hajakhalif sunna, inawezekana akaacha sunna akakhalif sunna. Mathalan, aliacha kufunga Jumatatu na Alhamis, kakhalif sunna, kakhalif sunna, hajakhalif sunna, sawa. Aliyenyoa ndevu kakhalif sunna, hajakhalif sunna. Kwa hiyo kuna kuacha sunna kwa kukhalif na kuacha sunna kwa kuto kukhalif. Si kila mwenye kuacha sunna kakhalif, tutategemea na sunna yenyewe ambayo tuko nayo tunaizungumza. Wayustadallu bihadhihi alaya, panatolewa dalili katika aya hii ala qaida. Kuna qaida, qaidatul amma. Qaida ni msingi wa kubeba katika dini yetu hii. Tuna qawaid, kuna qaida katika usulul fiqh, usulu fi tafsir, katika usulu fi hadith. Tuna qaida ambazo twazibeba qaida zile, tunachukua dalili, tunachukua qaida, tunaweka pamoja, tunapita katika njia ili tuweze kupita utaratibu uliokuwa sawa. Mathalan, sio kwamba kila dhambi ataingia makosani mwenye kufanya dhambi ile, sababu kuna kaida itakayombeba kumvua na dhambi. Mfano ambao napenda kutumia katika madarasa, ambao ni mfano wa karibu tufahamu sana. Wapita usiku njia, usiku wa saa 6 mathalan, unamkuta mwanamke yupo hapo anagaragara, anaumwa taabani, kajiburuta huko, kashindwa kadondoka, uko peke yako, upo na usafiri wako. Kumshika mwanamke haifai asiye kwa maharimu yako. Sasa je, utasema namwacha kwa sababu haifai kumshika mwanamke ambaye ni al-ajnabia? Au utasema nikimtia kwenye gari itakuwa ni faragha baina yangu na baina yake, namwacha huyo, aondoka. Utamwacha? Hautamwacha. Kwa nini usimwache wakati ni haramu kumshika mwanamke? Kuna kaida inakubeba, inda dharura tuhdhafu al-hukm au ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Kwa kaida ya beba yaingizwa katika aya au dalili, kisha unapita katikati baina yao. Kwa hiyo katika aya hii pana kaida amma inayotolewa katika aya hii. Anasema wahia, kaida hii inasema hivi: man ahsana ala ghairihi fi nafsihi, mwenye kufanya juu ya mwingine au juu ya jingine kwa nafsi yake, au malihi, au kwa mali yake, Maana amemfanyia wema mwenzake kwa nafsi yake au kwa mali yake, wa nahwi dhalika, na mfano wa huu. Thumma tarattaba ala ihsanihi, kisha pakazalikana kwa ile ihsani yake aliyoifanya, naqsun au talifun, upungufu fulani au uharibifu fulani, annahu ghairu dhaminin, katika hili hatakuwa yeye mwenye kubebeshwa, yani kudhamini makosa, hatabebeshwa makosa. Al dhaminu li'annahu muhsin, kwa sababu ni muhsin. Mfano katika kaida hii huu, umemwona ndugu yako mathalan hana kazi, ndugu yako hana kazi, ukamwambia nakupa shilingi 300,000 hizi, kanunue nguo za kitoto, leo jioni nenda darajani tandika kisha uza. Nifahamika? Nia yako ni safi, umtengenezee yule, ukatoa mali yako kwa ajili yake. Ahsana ghairahu min malihi. Tahamaki jioni imepita karandinga, akapigwa akabebwa ndani, kawekwa ndani. Mkosa nani? Kwa akili ya kawaida familia yake itasemaje? Kamsababishia matatizo. Sheria inasema hapana, hajamsababishia wala hatadhamini kosa lolote. Kwa nini? Ahsana li akhihi, amefanya wema kwa ndugu yake, lakini tarattaba min ihsanihi talif, yamezalikana kwa ihsani yake uharibifu. Si imefahamika? Haya, tuendeleza katika aya yetu. Wala sabila ala almuhsinin, hakuna njia kwa hawa watu wema, kwa maana wao ni wema siku zote, wao ni wema. Ilipotokezea jihadi iliwakuta wako ni madhaifu au walikuwa na uwezo, lakini kutumia kwao infaquhum fi sabilillah, ikafika jihadi hawana cha kutoa, wagonjwa. Je, walaumiwe kwa haya kwa sababu tu jihadi hawajenda? Hawa walikuwa ni wema nyuma na walikuwa ni wazuri nyuma, yalipowakuta haya wakati wa jihadi hayakuwa kwa utashi wao. Kwa hiyo hawa hawatengizwa katika makosa mbele ya sheria. Kama annahu yadullu ala anna ghaira almuhsin wa huwa almusin, kama ambavyo panajulishwa juu ya mtu ambaye si mwema, kalmufrit, kama mtu mufrit, yani aliyepupilizika katika ibada, aliyepetuka mpaka, anna alayhi dhaman, kwamba yeye anayo dhaman, kwamba yeye anayo kosa alilobeba. Yeye kazi yake ni kuwatia matatizoni wenziwe. Na mfano ambao utasikia, sina hakika nayo nafika katika hilo, kusikia kwa baadhi ya watu kuwachukua baadhi ya watu wakawaambia kuna kazi sehemu fulani, sijui Canada, sijui kadha kadha, wanawachukua na kuna kula wanakofanyia vitendo vibaya. Sina kama ni kweli au si kweli, qili kusikia baadhi ya watu wakisema huyu ni musii, lakini dhahir aonekana ni muhsin, sio? Huyo dhamani anayo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia nia ya mtu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu na mrehemu. Wa min maghfiratihi wa rahmatihi, na miongoni mwa msamaha wake na huruma yake Allah jalla wa ala, afa anil ajizin, amewasamehe hawa walioshindwa kwenda jihadi. Wa athabahum biniyatihim aljazima, akawalipa kwa nia yao ya moja kwa moja thawab alqadirin alfa'ilin, thawabu ya waliofanya jihad, tena walioweza kupigana jihad. Kwa hiyo wale wenye udhuru wa kweli wakawa hawajenda katika vita vya Tabuk, wakabakia nyuma, hawa Allah subhanahu wa ta'ala aliwalipa thawabu kamili. Bali watu wa wengine ambao hawana madhambi, wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum, wala hakuna dhambi juu ya wale ambao walikujia uwabebe. Walikwenda kundi la masahaba, wanasema ghaliban walikuwa katika kabila la Ghifar.
Wakiongozwa na sahaba Abu Najih Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia Mtume, sisi tunataka kwenda jihad, si madhaifu, si wagonjwa, tatizo letu ni moja tu, hatuna usafiri wa kutupeleka. Basi tutafutie farasi, tutafutie nyumbu, tutafutie punda, tutafutie ngamia, au tutafutie mtu wa kutubeba, kisha tuende na sisi katika jihad. Falam yusadifu indaka shay'an, hawakusadifu kwako wewe chochote, kwa maana hawakupata kwako wewe chochote. Kwa jihadi inapiganwa hali ngumu za maisha, wewe huna ngamia wa ziada wala farasi wa ziada wa kuwapa wao wakabebwa wakenda jihadi. Qulta lahum mu'tadira, ukawaambia wao hali ya kuwa ukiwapa udhuru wewe, ukawaambia la ajidu ma ahmilukum, sina mimi cha kukupeni kitakachokubebeni upelekeni Tabuk. Tawallau, walipojibiwa jibu hilo masahaba hawa, tawallau, wakageuka wanatoka kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hasanan, na macho yao yabubujika machozi kwa huzuni. Huzuni ya nini? Ya kutokwenda kushirikiana na Waislamu wenzao katika jihadi. Hawa wengine wanatoa udhuru hali ya kuwa hawana udhuru. Hawa wanakwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanamwambia Mtume, tupe mnyama atakayetubeba kutupeleka Tabuk. Mtume anawaambia, mimi sina wakukupeni akakubebeni akakupelekeni Tabuk. Tawallau, wanageuka, wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i, na macho yao yatokwa na machozi. Nini machozi? Hatuendi kwenye jihadi. Kwa nini? Walifahamu manzila ya jihadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakafahamu manzila ya mujahidu fi sabilillah mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni mujahidun katika nini? Ma'araka. Mujahiduna fi maidani al-ma'araka. Hawa ni mujahidun katika viwanja vya vita, walikuwa wanalia na wanakwenda kule. Kinachowapeleka kule ni mawili: ima auwe apunguze idadi ya makafiri ili dini ya Allah iwe juu, au auawe yeye. Ndio kwenye maidani ya maaraka. Sisi uwanja wetu wa jihadi ni msikiti. Utoke nyumbani na kitabu, uje hapa usome, kisha utoke na istifada na feni la kupepea, halafu hatuji. Tunakuwa wazito katika kuja kusoma. Aliyekufa katika viwanja vya vita na aliyekufa katika njia ya kusoma wote ni mujahiduna fi sabilillah. Kwa kuwa jihadi kama anavyosema ahlul ilmi wamegawa katika martaba zake. Miongoni mwa martaba ya jihad, jihadu nafsi, ni jihadi ya kupigana nafsi, nayo ayujahidaha ala ta'allumi alhuda wal haqi, kuifundisha elimu ya uongofu na haki. Hawa wakarudi, alla yajidu ma yunfiqun, hawakupata ya kutoa, wakarejea hali ya kuwa wanatokwa na machozi. Fa innahum ajizun, wao wameshindwa kwenda jihad. Badhiluna li anfusihim, wanajuhudi kwa nafsi zao lakini hawawezi. Waqad sadara minhum min alhuzni walmashaqqa, pamepatikana kwa wao huzuni na shida. Ma dhakarahu Allah anhum, kwa yale aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu. Fahaula, watu aina hizi, la haraja alaihim, hakuna dhambi wala ubaya juu yao kubakia kutokwenda jihadi. Wa idha saqata alharaju anhum, ikiwa patadondoka ubaya kwa wao, ada al-amru ila aslihi, litarejea jambo katika asili yake. Wa huwa anna man nawa alkhaira, yoyote aliyenuilia kheri.
Ikiwa mtu ana udhuru na asili yake yeye ni kutenda, akapata udhuru uliomzuilia kutenda, anasema man nawa alkhaira, aliyenuilia khairi, waqatarana biniyatihi aljazima, akaambatanisha kwa nia yake iliyokata moja kwa moja, sa'ya juhudi, fima yaqduru alayhi, katika yale anayoyaweza, thumma lam yaqdur, kisha asiwezi, fa innahu, hakika yeye, yunzalu, huwekwa na Allah manzilata alfa'ili tami, nafasi ya aliyetenda kwa utimilifu wake. Kwa hiyo mujahiduna waliotoka wakaenda Tabuk na wale waliobakia katika miji yao hawakwenda kwa udhuru za kisheria, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala malipo yao ni sawa. Wale hawatapunguziwa malipo yao na hawa watalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ya malipo yao, kwa kule kuwa nia zao ni safi na nia zao ni kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hili tuwekane sawa vile vile, wanasema baadhi ya watu, ukinuilia kheri Allah anakulipa 100, yani 100% moja kwa moja. Ukilifanya na kulipa zaidi. Ukinuilia shari, ukifanya shari Allah atakulipa dhambi. Usipofanya shari Allah hakulipi dhambi. Haya maneno yanasemwa na baadhi ya watu. Usahihi, ukinuilia kheri na kheri ile hukuifanya kwa sababu ya moja ya vizuizi vya kisheria, mfano ulinuilia kuswali qiyamul layl, Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria wewe ukalala mpaka alfajiri, mbele ya Allah umeswali qiyamul layl na unalipwa timilifu ya malipo yako. Kilichokuzuia ni kule kwamba umelala. Utaratibu wote uliuweka sawa. Huyu mwingine kanuilia akaswali jamaa ya alfajiri, kalala mpaka saa 1 akaswali munfarid, Allah atamlipa jamaa. Lakini pataangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala sababu ya kukuchelewesha. Mfano, kalala, hajalala mpaka saa 9:30, saa 10. Anafanya nini? Anacheza game. Anafanya nini? Anaangalia season, episode hii imeisha, ilipoishia imeishia patamu, akaunganishia nyingine tokea saa 2 mpaka saa 10 au 9:30. Au anachati na mwari wa watu au mjane wa watu au mke wa mtu. Maana hayo yapo kwenye hizi simu, maana tulizo nazo zimejaa password zote hizo, kila sehemu, inbox kuna password, WhatsApp kuna password, kila pale kuna password. Saa 10 ndo kalala, akaikosa alfajiri. Huyu mbele ya Allah na makosa, kwa kuwa kilichomzuia sio udhuru wa kisheria. Na upande wa pili kanuilia shari, mathalan amenuilia kwenda kuzini na mwanamke fulani. Mkutano wapi? Mkutano hoteli fulani. Wakatoka sehemu waliotoka, wakatoka sehemu waliotoka, wakafika mlangoni hotelini. Huyo aliyenuilia akasema la, zina haramu, shetani alishanibeba na acha kwa ajili ya Allah. Huyu analipwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Amemkumbuka Allah jalla wa ala. Taraka al-ma'siya lillah, ndo ta'atu fi nahi. Sasa amemtia Allah kama makatazo. Mwingine amenuilia zina na mwanamke, amefika mpaka hoteli reception, tunataka chumba, vimejaa vyumba, hakuna chumba, hakuna chumba. Basi tutoke nje. Tutafanyaje? Tutafanya siku nyingine.
Wakachanguka. Kilichomzuia sasa kitu gani? Lao kingepatikana chumba, kwa maana kwamba akirudi nyumbani akipigiwa simu tu ashapata tayari kuna geto fulani. Manawa khaira, atakayenuilia khairi na akafungamanisha khairi yake na nia na juhudi, Allah atamlipa khairi yake kwa ukamilifu. Nafikiri tuishie katika aya hii, tuja kuondokea katika aya innamas sabilu wanaelezewa ambao wana haki. Baada ya kuelezea aya hiyo, tutakwenda kwenye kisa moja kwa moja yaliyotokezea katika Tabuk na baina ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu na wenzake wawili aliyowakuta, mpaka tukute katika aya ambazo zitaturejesha katika tafsiri. Naktafi bihadha alqadri, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.